Mkurugenzi, hii ni kota yetu ya mwisho tumejadili leo. Pamoja na kwamba tuna baraza la mwaka kesho, lakini tumeona performance ya halmashauri mpaka tunafunga mwaka, mapato huru ni asilimia 111. Tumevuta kidogo, mapato fungwa yametuvuta tukawa na asilimia 103. Utaona juhudi ambazo zilifanyika mpaka kufikia hapa. Lakini leo unaenda kupokea, tuna ongezeko karibu la asilimia 10 na la mapato la makusanyo. Kwa hatuko hapa tena, tumepiga hatua mbele. Tunakwenda kufunga buti ili kuzifikia zile asilimia ambazo tumekubaliana sote kwamba hapa vyanzo vyote vinakusanyika. Na nikuombe, hatutaki kuacha chanzo chochote nyuma. Twende na vyanzo vyote kama ambavyo tumekubaliana kwamba tutakwenda kukusanya. Tusiwe na chanzo ambacho kinambeba mwenzake. Vyote viende sambamba ili tufikie lengo letu. Lakini sambamba na hilo, twende kibajeti. Tufanye shughuli zetu kutokana na bajeti yetu. Hapo tutakuwa tumekidhi na tumeua kiu za wananchi wetu. Uchaguzi tumeongelea, ni kitu sensitive sana, twende tukakifanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umetukumbusha jambo kubwa sana kwamba kuna azimio tuliweka la CCTV kamera ifungwe stendi. Na hivi ninavyoongea, waheshimiwa wajumbe, kuna kama siku 3-4 tayari kunafanyika kazi ya kufunga kamera pale stendi yetu. Na kwa kadiri tunavyoenda tutafunga kwenye vyanzo vyetu vyote vikubwa kama sokoni, machinjio, ili tudhibiti. Lakini tujiridhishe siku nyingine kwamba tarehe fulani kulitokea kitu, basi tunaweza kurejea na tukaona kinachoendelea.
Ya manispaa yetu. Nimemsikia kuna mtu amesema mpaka sasa tumekusanya zaidi ya asilimia 105. Hongereni sana. Lakini kwa maana ya manispaa ya Singida tuna vyanzo vingi vya mapato, na mkurugenzi wetu mpya amekuja amekuta tuna asilimia 105, na mimi naamini na yeye mipango mizuri aliyekuja kutoka na Morogoro, basi inawezekana hii asilimia itapanda. Lakini pia nikuombe mkurugenzi na mstahiki meya, ili tuweze kuongeza mapato yetu vizuri, kuna swala la ufungaji wa kamera stendi limeanza kuzungumziwa na kulalamikiwa siku nyingi sana na waheshimiwa madiwani. Ikiwezekana na hilo la kwanza, kwa sababu tunaanza mwaka, hilo pia lichukuliwe lifanyiwe kazi ili tuweze kuongeza mapato. Mheshimiwa mstahiki, na mimi niungane na Mheshimiwa mkurugenzi kwa maana ya homa ya nyani. Tumeambiwa tusishikane na sisi viongozi tumeshazoea ukimkuta mtu unamkumbatia unamkumbatia, tuache, kwa sababu hili ni janga jingine ambalo limekuja. Tuwe makini na elimu hii, ikibidi tuishushe mpaka huko chini. Mheshimiwa madiwani, kuna miradi mingi ambayo imekuja kwenye kata zetu, na kwa kweli tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anatuletea miradi mingi na sisi tunampongeza kwa kweli. Unaweza ukalala ukaamka kesho naambiwa mabilioni yameingia. Niwaombe waheshimiwa madiwani, nendeni mkasimamie hizi miradi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa sana. Kuna fedha za miradi zinakwenda huko, lakini unakuta kuna mwingine anamaliza fedha kwa maana ametengewa milioni 50 anamaliza kituo cha afya, lakini kuna mwingine anapewa zaidi ya hapo haziishi, au darasa. Mimi naombeni jamani, mama anatafuta hela halali, anawaza, twende tukazisimamie vizuri. Na sisi watendaji tuache kufanyia kazi mazoea, hebu twendeni tutiririke kwa utaratibu.